Mfumo huu mpya sasa unamwezesha msafiri kukata tiketi yake kwa kutumia simu yake ya mkononi bila kulazimika kufika katika ofisi za mabasi kufuata huduma hiyo. Nimezungumza na viongozi wa vyama vya kutetea abiria CHAKUA na PPNG ambao wanaeleza mfumo huo utaondoa changamoto nyingi za abiria ikiwemo za wapiga debe na kupandishiwa nauli kinyume na utaratibu.
Watu wanaoitwa wapiga debe ndio ambao wamekuwa wakilangua nauli. Badala ya nauli kuwa shilingi 15,000 Dar es Salaam kwenda Arusha ordinary au shilingi 12,000 Dar es Salaam kwenda Tanga, wapiga debe wamekuwa wakiwazongazonga abiria na kuwaambia kuwapandishia nauli kienyeji.
Nimekuwa nikishinda Ubungo kwa siku zote hizi kwa kushirikiana na CHAKUA, tukitoa elimu na tukijaribu kuangalia mpaka jana karibu 80% ya mabasi yote bado wanasafirisha abiria kwa mfumo wa zamani.
Apande Festa ya Nzega, yani ya Kahama, inaoishia Kahama.
Katika kituo cha mabasi cha Ubungo, kampuni za usafirishaji za abiria za Super Feo na Freestar ambazo tayari zinatumia mfumo huu, mawakala wake wananieleza licha ya changamoto zinazojitokeza, mfumo huu unawasaidia kutunza hesabu zao kwa urahisi tofauti na awali.
Zamani ulikuwa unaweza ukawa unatumia chati, labda mnauza, kuna maofisi matano sita, mnakuwa mnafanya kuombana siti. Unapiga simu kwa mwenzio fulani, naomba siti. Saa nyingine asahau kujaza, wewe uuze siti, mnajikuta abiria wamegongana siti. Lakini tangu tumeweza kutumia hii mashine, hakuna kitu kama hicho ambacho kilishawahi kutokea.
Lakini kuna changamoto tu ya saa nyingine mtandao ukiwa hauko vizuri, kwa zile tiketi kuzitoa inakuwa ni shida mpaka mtandao unapokaa vizuri ndio tuweze kutoa tena huduma. Sasa unakuta wateja hiyo hawaiongelei vizuri.
Kwa mujibu wa shirika la intaneti na data hapa Tanzania NIDC, hadi sasa kuna mawakala 11 makampuni ambayo yameidhinishwa kufanya kazi ya kukatisha tiketi kwa njia ya mtandao.
Tunaangalia tarehe ya safari, kama ni kesho tunakubali.
Makampuni haya yana jukumu la kutoa jukwaa kwa wasafiri kukata tiketi zao kwa kutumia mifumo ya kompyuta ikiwemo kutengeneza app maalum za simu za smartphone. Lakini kwa wenye simu za kawaida pia wanaweza kutumia huduma za fedha za makampuni ya simu kukata tiketi na kufanya malipo kwa urahisi. Kwa wamiliki wa mabasi ya usafirishaji abiria na mawakala wa mabasi ambao wao kwa sehemu wametuhumiwa kukwamisha mfumo huu mpya, wanaeleza kuwa tuhuma hizo si za kweli, bali kuna changamoto wanazozibaini katika matumizi ya mfumo ambazo wanaona ni vyema zikafanyiwa kazi.
Changamoto ya float, kuweka float katika posi, kwa maana uweke mtaji. Sasa kwa sisi wamiliki wa mabasi tumeiona hiyo ni changamoto kubwa. Kwa mazungumzo ya awali tuliyokuwa tumeyafanya, ilikuwa ni ile 2%, una uwezo wa kuweka ile 2% ya kila tiketi ambayo unaiuza, ambayo ndio ilikuwa ikitozwa na watu wa huduma mbalimbali, wale wa serikali na wale taasisi za watu binafsi.
Huu mfumo wa ufukuzi haupotezi ajira. Tunachoomba serikali tusimamie na ijue uwepo wetu sisi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya usafirishaji wa ardhini LATRA, baadhi ya changamoto zilizoelezwa ni kutokana na kutokuwa na ufahamu wa kutosha wa namna mashine hizo za POS zinavyofanya kazi. Mathalan, kwa mawakala wanaolalamikia mtandao, mashine hizo zina uwezo wa kutoa risiti bila kuhitaji mtandao, kama mkurugenzi wa LATRA Gilead Ngewe anavyoeleza.
Kwa kutumia point of sale machine inatoa ticket offline vile vile, lakini zile data zinatunzwa kwenye ile machine. Ikifika kwenye network inatuma zile data.
Mamlaka hii imetoa onyo kwa wasafirishaji wote kuhakikisha wanahamia katika mfumo huu, kwani kinyume na hapo hatua za kisheria ikiwemo kusitishwa leseni zitafuata. Kwa kuanzia, mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA imebainisha njia 15 ambazo katika hatua hii ya awali wanatakiwa kuanza kutumia mfumo huo wa tiketi mtandao. Nayo mamlaka ya mapato Tanzania TRA inaeleza kuwa sekta ya usafirishaji wa abiria kwa mabasi imekuwa ikipoteza mapato ya takriban shilingi bilioni 196 kwa mwaka. Hivyo mfumo huu utasaidia fedha hizo kukusanywa na kuongeza mapato kwa wamiliki pamoja na serikali. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.